Ilikuwa asubuhi ya majonzi kwa wenyeji wa kijiji hiki cha Raya, kaunti ya Garissa. Fisi alimvamia na kumtafuna mtoto wa miaka 3 na kumuua.
Hii maneno imetendeka jana usiku mwendo saa 6:30, na hiyo fisi ilikula kwa hiyo msichana, alitoroka kwa ndani karibu na nyumba nje,
Inadaiwa kuwa mtoto huyo alikuwa amelala nje ya nyumba yao pamoja na mama yake. Kelele za uchungu aliyokuwa akipitia mtoto huyo ndizo zilizomwamsha mamake aliyejaribu kumwokoa bila mafanikio.
kama karibu anakimbia karibu kwa 1 mile, wakaangusha wakakuta imekuliwa nusu.
Just did now the postmortem today by one of our medical doctors, and it was confirmed that the child died of a head injury with an open head, with other injuries, even some parts of the body, of some the internal organs were missing.
Hata hivyo, kufikia sasa shirika la huduma kwa wanyamapori KWS halijasema lolote kuhusiana na kisa hicho. Kwengineko, wafanyabiashara wadogo wadogo eneo la Yaya Centre hapa jijini Nairobi wamejipata pabaya baada ya maafisa wa kaunti hii kuwabomolea vibanda vyao.
Haongei na mtu, ukiongea wanakuambia utakata na shoka, na wako na mashoka na wanakata mpaka mampesa zetu hapa nini, na hizi mabiashara zetu wameharibu, mpaka wanamwaga chakula chini hapa kwa hoteli, wamemwaga mpaka githeri chini, wamekata sufuria ugali na shoka bana.
Serikali watuambie hizi sisi wanataka tuanze kuiba ama wanataka tuishi namna gani? Hiyo ndio swali sisi tunataka tujibiwe na serikali. Na hata kama ni kutoka watuambie tuende wapi.
Waliobahatika wakiokoa mali yao kabla ya kujua waanzie wapi tena, wengi wakidai kwamba hawakupewa notisi yoyote ilhali wanalipa ushuru ipaswavyo.
Wangetupea notice tutoe vitu tutoke polepole. Sasa vitu zote mpaka chakula wanaweka mchanga.
Naenda wapi? Hii ni Januari, watoto ndio hawa wanataka school fees.
Kazogunga, Citizen Nipashe.